Leo hii unaposema natamani kuwa kama Baba Ibrahim, unatamani kitu ambacho hukijui. Leo unaposema natamani kuwa kama Mtume Paulo, hujui unachokitamani. Leo unaposema natamani ningekuwa niwe kama Elia Mtishbi, hujui unachokitamani. Kwa sababu hawa mpaka wamefikia pale, kuna vitu ambavyo walipita na Mungu na Mungu akawasaidia, na ndiyo maana wamefika pale. Na wewe kuna namna Mungu anataka upite na yeye ili akusaidie yamkini zaidi ya pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaweza kumleta Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kumleta Mungu kwenye maisha ya mtu ni umoja. Umoja. Mungu anaogopa umoja. Mahala penye umoja Mungu hachezi mbali, kwa sababu anaweza kupigwa mzinga anytime. Na huwa anafuatilia sana. Anapoona umoja anafuatilia sana, kwa sababu anajua kabisa kwenye umoja huu hapa kuna jambo linaweza kutokea. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, Mwanzo ile sura ya 11, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11. Kumbuka somo langu ni nguvu ya sadaka. Najaribu kuelezea tu mazingira ili kukujengea mtazamo ili ujue kule ninakotaka kukupeleka. Sasa shida ni kwamba iliyoko hapa tayari kuna watu wameshanitangulia tayari hata kabla sijafika huko. Utakuwa umeenda peke yako, kwa sababu mimi siendi huko. Ninapoongelea sadaka na lengo jingine kabisa, nataka ujifunze leo ili uelewe. Siongelei kwa habari ambacho unakifikiri wewe, unachokiwaza wewe. Kwa hiyo naomba twende step baada ya step ili kwamba uweze kupata kile ambacho Roho Mtakatifu ameandaa kwa ajili yako leo. Bwana Yesu asifiwe.